Haleluya.
I want us we share this word of God
Nataka tulishiriki neno hili
under the topic
chini ya ujumbe
quickening the promise. Quickening
kuharakisha
ahadi.
ahadi.
Quickening a promise.
Kuharakisha ahadi.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
A promise is something that God has said He will do.
Ahadi ni kitu ambacho Mungu amesema atakifanya,
Or it is something that a friend has told you he will do.
ama ni kitu ambacho rafiki yako amesema kwamba atakufanyia.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
So it means that it is something that has not yet been done.
Kwa hivyo inamaanisha ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika,
But there is a process
lakini kuna utaratibu
that is going to be used
ambao utatumika
for it to materialize.
ili kwamba kikaonekana.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
I know many people have promised you.
Najua wengi wetu hapa wameahidiwa.
Come on, you can raise up your hand if somebody has promised you something. Or
Unaweza inua mkono wako kama mtu amekwambia
there's a promise which you are waiting.
kuna ahadi ambayo unangoja.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
I know all of you, you have a promise.
Najua nyinyi nyote mko na ahadi.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Even someone who has promised to love you, that is a promise.
Hata kama kuna mtu amekuahidi kwamba anakupenda, hiyo ni ahadi.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
I shall marry you. That is a promise.
Nitakuoa, hiyo ni ahadi.
Hallelujah.
Haleluya.
I shall build for you a new house. That is a promise.
Nitakujengea nyumba mpya, hiyo ni ahadi.
I shall buy for you a new car.
Nitakununulia gari mpya, hiyo ni ahadi.
That is a promise. Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana litukuzwe.
I shall give you a job after graduation.
Nitakupea kazi baada ya kufuzu,
That is a promise.
hiyo ni ahadi.
I shall marry you after graduation.
Nitakuoa baada ya kufuzu, hiyo ni ahadi.
That is a promise. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
You see, there must be promises in our lives.
Unaona, lazima kuwe na ahadi kwa maisha yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because promises stimulate hope in the Lord.
Kwa sababu ahadi zinaamsha ile mpango ya Mungu.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Zinachochea hope in the Lord.
Zinachochea.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
And therefore we cannot live without promises.
Kwa hiyo hatuwezi ishi bila ahadi.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Even myself, I have been promised.
Hata mimi mwenyewe niko na ahadi.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
But there is a difference between a promise of a human being and a promise that comes from the Lord.
Na kwa hiyo kuna tofauti kati ya ahadi ya Mungu na ahadi ya mwanadamu.
The difference is a human being can lie
Utofauti ni kwamba mwanadamu anaweza danganya,
and therefore compromising the promise.
na kwa hiyo akaleta kuchanganya kwa hiyo ahadi ama michanganyiko.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
But our God can never lie.
Lakini Mungu wetu hawezi danganya.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And for I am saying there is a difference between the promise of man and the promises of God.
Na kwa hiyo ninasema kuna tofauti kati ya ahadi ya Mungu na ahadi ya mwanadamu.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
A man cannot be trusted.
Damu hawezi kuaminika.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
But we can trust our Lord.
Lakini sisi tunaweza amini Mungu.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
I want us to dwell on the promises that comes from our Lord.
Nataka
Hallelujah.
Haleluya.
We want to see how we can quicken the promises of the Lord.
Nataka nione vile tunaweza harakisha ahadi za Mungu.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
You know, sometimes God do trust you.
Unajua wakati mwingine Mungu anakuamini.
Anakuamini. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
He trusts your potential.
Anaamini uwezo wako.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Because when God created man, He built a potential in man.
Wakati Mungu alimuumba mwanadamu, aliumba uwezo katika mwanadamu.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
We were created with the power.
Tuliumbwa na nguvu,
We were given potentials.
tulipewa uwezo.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And that is why some men do not understand themselves.
Na kwa hiyo watu wengine hawaelewi wenyewe, hawajielewi.
That is why they are zero grazing in the spirit.
Ndio maana wanazunguka mahali pamoja kwa roho zao, kwa sababu hawajielewi wenyewe.
Because they do not understand themselves. I pray in the name of Jesus.
Naomba kwa jina la Yesu
May God give you an understanding in the name of Jesus that you were created in a different manner.
ya kwamba Mungu akupe kuelewa kwa jina la Yesu,
You were created in a unique manner. You are unique before the Lord.
ili kwamba uliumbwa katika tofauti pasipo kawaida.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
You were created with the potential.
Uliumbwa na uwezo.
Hallelujah. You can be able to go where you are planning to go.
Haleluya. Unaweza kwenda kule ambako unapanga kwenda,
Because God has already given you the potential.
kwa sababu Mungu tayari amekupa uwezo,
God has already given you the power.
kwa sababu Mungu amekupa nguvu.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
He understands your power.
Anajua nguvu zako, anajua uwezo wako.
He understands your potential. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. He knows there's something that you can do to quicken the promises.
Haleluya. Anajua kuna kitu unaweza kufanya, unaweza harakisha ahadi zako.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
He knows you can do something.
Unajua unaweza ukafanya kitu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And promises are going to be quickened.
Na ahadi zitafanya ziharakishwe kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
As you begin to preach in the name of Jesus, I pray for you in the name of Jesus.
Tunapoanza kuhubiri kwa jina la Yesu, ninakuombea kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Every promise that was made for you, may God quicken it in the name of Jesus.
Kila ahadi iliyofanywa kwa ajili yako, wacha Mungu akaharakishe kwa jina la Yesu.
May it be quickened in the name of Jesus.
Wacha ikaharakishwe kwa jina la Yesu.
There is no room for delay in the name of Jesus.
Hakuna nafasi ya kungoja na kuombea kwa jina la Yesu ya kwamba itaharakishwa.
I pray in the name of Jesus that it is going to be quickened. No more delay in the name of Jesus.
Hakuna kukwama tena.
We break every spirit of delay in the name of Jesus.
Tunavunja kila roho ya kutoharakisha kwa jina la Yesu,
We replace it with speed in the name of Jesus.
na tunaweka roho ya Mungu
Hallelujah. Receive the speed.
na kasi.
Receive the speed that comes from the Lord.
Pokea kasi kutoka kwa Bwana kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Your promises, they are going to materialize in the name of Jesus.
Ahadi zako zitaonekana kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Do you know something?
Haleluya. Unajua kitu
One of the things that makes promises not to materialize,
moja, kitu ambacho kinafanya ahadi zisionekane
it is the environment where you are.
ni yale mazingira ambayo upo.
The environment can cheat you.
Mazingira yanaweza yakakudanganya
That your promises will never materialize.
ya kwamba ahadi zako hazitafanyika.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And environment is tied with the background.
Kwa hivyo mazingira inafanana na mahali utokapo.
Na mahali utokako. You can look at yourself.
Unaweza kujiangalia wewe,
You can look at what is surrounding you.
unaweza angalia kile ambacho kinakuzunguka.
Poverty is surrounding you.
Umasikini umekuzunguka.
Lack of money surrounding you. Praise the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And you doubt on the materializing of your promise
Na unaanza kuwa na shaka ya mambo ambayo yangefanyika ya ahadi yako,
because of the things that are surrounding you.
kwa sababu ya zile vitu zimekuzunguka.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
I pray that you rise above the environment.
Ninakuombea usimame juu ya mazingira, usimame juu ya yale ambayo yanakuzunguka, usimame juu ya yale ambayo umetoka kwa jina la Yesu.
Rise above what surrounds you. Rise above your background in the name of Jesus. In the name of the Lord, rise above it in the name of Jesus.
Simama juu ya kila kitu kwa jina la Yesu.
Look above it in the name of Jesus.
Simama juu yake kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Where we have read the word of God, we see the promises of God.
Mahali tumelisoma neno la Bwana, tunaona ahadi za Mungu.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
There was a man of God called Abraham.
Kuna mtu wa Bwana alikuwa anaitwa Abrahamu.
Before the name was Abraham, it was called Abram.
Kabla jina aliitwa Abrahamu, alikuwa anaitwa Abrahamu.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Bible says, one day God told Abraham that I need to bless you one day.
Na Biblia inasema siku moja Mungu akamwambia Abrahamu ya kwamba nahitaji kubariki siku moja.
He told Abraham, get away, go to a place that I am going to make for you.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka mahali ulipo uende mahali ambapo nitakubariki, nitakubariki maisha yako.
And I am going to bless your life. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
The Bible says,
Biblia inasema
and Abraham moved from his father's background.
na Abrahamu akatoka katika maeneo ya babake.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
He went to a nation where God had promised him.
Akaenda kwa taifa ambalo Bwana alikuwa amemwahidia.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
And when he arrived to that land, praise the name of Jesus, he was with his wife Sarah.
Na alipofika katika nchi ile, jina la Bwana litukuzwe. Alikuwa pamoja na mke wake Sara.
They had never been blessed with a child.
Hawakuwa wamebarikiwa na mtoto,
They had the pain of not having a child.
walikuwa na uchungu wa kutokuwa na mtoto.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Bible says one day, God spoke with Abraham in a vision.
Na Biblia inasema siku moja Mungu akazungumza na Abrahamu kwa ndoto,
He told Abraham that Abraham, do not be afraid.
akamwambia Abrahamu, usiogope.
Abraham, do not be dismayed.
Abrahamu, usiwe na shaka,
I am your shield.
mimi ndo nguzo yako, mimi ndo Mungu wako, usiogope.
I am your God. Do not be afraid. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
When God told Abraham that he should not be afraid,
Na wakati Mungu alimwambia Abrahamu ya kwamba usiogope,
Abraham asked God, why are you telling me not be afraid?
Abrahamu akamuuliza Mungu, kwa nini unaniambia nisiogope
And all my years you have given me no child.
na maisha yangu yote hujanipea mtoto?
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
The Bible says, God told Abraham that those are your thinkings.
Biblia inasema Mungu akamwambia Abrahamu, hayo tu ni mawazo yako.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Those are only your thinkings.
Hayo tu ni mawazo yako.
I have a promise that I am going to make for you.
Niko na ahadi ambayo nitaifanya kwako,
I will make you a great nation.
nitakufanya kuwa taifa kubwa,
I'll make you father of nations.
nitakufanya baba wa mataifa.
Hallelujah.
Haleluya.
I'll make kings to sprout from you.
Nitatoa maamini wafalme kutoka kwako.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana litukuzwe.
I'll make you a great nation.
Nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, nitakufanya wewe kuwa mtu mkuu.
I'll make you a great person. Do not be afraid. I am your shield.
Usiogope, mimi ni nguzo yako, mimi ni Mungu wako.
I am your God. I am going to actualize my promise.
Nitaenda kufanya ahadi zangu.
I am a faithful God.
Mimi ni Mungu mwaminifu.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. The Bible says, after Abraham heard this, he believed in God.
Haleluya. Biblia inasema baada ya Abrahamu kusikia haya, aliamini kwa Mungu, alimwamini Mungu.
He believed in God. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
One of the things that weakens the promises of God is to believe in the Lord, is to believe in Jesus, is to believe in God.
Mambo ambayo yanaharakisha ahadi za Mungu ni kuamini Bwana, ni kuamini Yesu, ni kuamini Mungu.
I charge in the name of Jesus. You are going to believe in the Lord.
Ninakujaza kwa jina la Yesu. Utaenda kuamini Bwana, utaenda kuweka imani yako kwa Bwana, utakuwa na imani kuu kwa jina la Yesu.
You are going to put your trust unto the Lord. You are going to have a strong belief in the name of Jesus. Receive the grace to believe in the name of Jesus.
Pokea neema ya kuamini kwa jina la Yesu.
Receive it in the name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive it to believe in the name of Jesus.
Pokea kuamini kwa jina la Yesu.
From today you shall believe in the name of Jesus.
Kuanzia leo utaamini kwa jina la Yesu.
From today you are going to believe it in the name of Jesus.
Kuanzia leo utaamini kwa jina la Yesu.
You are going to believe in the name of Jesus.
Utaenda kuamini kwa jina la Yesu.
Whatever promise that was made on your life, in the name of Jesus, you are going to believe in it.
Kila ahadi ambayo ilifanywa kwa maisha yako kwa jina la Yesu, utaenda kuamini kwake, utaamini kwa hiyo, utaenda kuinua imani yako kwa jina la Yesu.
You are going to believe in it. You are going to lift your belief in the name of Jesus. I pray for you in the name of Jesus.
Ninakuombea kwa jina la Yesu.
May the Lord lift your belief.
Acha Bwana kainue kuamini kwako, acha Bwana kaongeze kuamini kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana.
May the Lord extend your belief in the name of Jesus. In the name of the Lord, every spirit of doubting, in the name of Jesus, we cast it from the roots.
Kila roho ya kutokuona kwa jina la Yesu tunaitoa na mizizi yake kwa jina la Utaenda kuamini kuanzia leo kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, you Believing from today in the name of Jesus. You are going to believe it in the name of Jesus.
Utaenda kuamini kwa jina la Yesu,
Because I believe quickens promises.
kwa sababu kuamini kunaharakisha ahadi.
I believe quickens promises.
Kuamini kunaharakisha ahadi.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. For a promise to be quickened, you have to believe in the Lord.
Haleluya. Ndio ahadi iharakishwe. Lazima uamini katika Bwana, lazima uambie Bwana kwamba ninakuamini, ninakuamini wewe pekee, sitaamini miungu mingine, ninakuamini wewe pekee.
You have to tell the Lord, I believe in you. I believe in you only. I do not believe in other gods. I believe in you only. The Bible says, and Abraham believed in the Lord.
Biblia inasema, na kwa hivyo nitaamini.
He believed in the Lord.
Abrahamu akaamini kwa Bwana, akaamini kwake Bwana, akaamini kwa Bwana,
He believed in the Lord. He believed in the Lord. A man who has no child.
mtu ambaye hakuna mtoto.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe, haleluya.
Hallelujah. God is telling him that you are going to be a father of nations.
Bwana anamwambia ya kwamba utakuwa baba ya mataifa, utakuwa baba wa mataifa makuu.
That you are going to be a father of great nations. Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
He was 99 years.
Alikuwa miaka 99.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
His wife, he had passed the years of bearing children.
Na bibi yake alikuwa amepita miaka ya kupata mtoto, lakini Biblia inasema aliamini kwa Bwana, akamwambia Bwana, nakuamini kwa sababu wewe ni mtakatifu, kwa sababu haudanganyi, naenda kukuamini.
But the Bible says he believed in the Lord. He said, Lord, I believe in you because you are righteous God. Because you do not lie. I am going to believe in you. Your problem is not to believe.
Shida yako ni kwa sababu hukuamini.
Your problem is failing to believe.
Shida yako ni kwamba huamini.
I charge you in the name of Jesus.
Nakuamini kujaza kwa jina la Yesu, ya kwamba kwanza leo kaamini, ya kwamba leo ukaanza kuamini kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana.
From today, go and believe it. From today, go and believe it. In the name of Jesus. In the name of the Lord. From today, go and believe it.
Kwanza leo ndo kaamini, enda amini kwa jina la Yesu, enda kaamini kwa jina la Yesu, anza kuamini kwa jina la Yesu.
Go and believe it in the name of Jesus. Go and believe it in the name of Jesus. Go and believe it in the name of Jesus. Hallelujah. Where you are going, it requires a strong belief.
Haleluya! Kule unaenda inahitaji imani kuu.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. You cannot stand before God without a strong belief.
Haleluya! Hauwezi simama mbele ya Mungu bila imani kuu.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya!
I don't know the promise.
Ni juu ya ahadi.
Praise the name of the Lord that the Lord has made for you.
Bwana asifiwe, ambayo Bwana amefanya kwako.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Other people here, God has promised to you that one day He'll make you a great person, a great man, a great woman one day.
Kuna watu hapa Mungu amewaahidi ya kwamba siku moja atakufanya mtu mwanamke mkuu.
I charge you in the name of Jesus.
Ninakujaza kwa jina la Yesu.
Believe in Him from today.
Amini hiyo kwa jina la Yesu.
Believe in Him from today. In the name of Jesus.
Mwamini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana.
In the name of the Lord. There is a promise for someone for a good job after school.
Kuna ahadi kwa mtu hapa ya kwamba kuna kazi nzuri baada ya masomo.
I charge you in the name of Jesus. From today, believe it.
Ninakujaza kwa jina la Yesu ya kwamba kuanzia leo amini, amini kwa jina la Yesu, amini kwa jina la Yesu, amini kwa jina la Yesu.
Believe in the name of Jesus. Believe in the name of Jesus. Believe in the name of Jesus. I believe quickens the promises of God.
Na imani inaharakisha ahadi za Mungu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Abraham is without a child.
Abrahamu hana mtoto.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
And God is taking him outside.
Na anamchukua nje, anamwambia
He's telling him that look at the stars of the heavens.
hebu angalia zile nyota za angani.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
This is your generation.
Hii ni uzao wako,
He does not have a child. He's surrounded by an environment of lacking a child.
si kwa sababu yale mazingira yenye hauna mtoto.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
But God is taking him outside.
Lakini Bwana anamchukua nje,
He's telling him, look at the stars.
anamwambia angalia zile nyota, hii ni uzao wako.
This is your generation. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
He told him, look, look, look clearly.
Akamwambia angalia, angalia vizuri.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Where your eyes can see,
Kule macho yako yanaweza ona,
I am going to give you.
nitaenda kukupea.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Where your spiritual eyes can see,
Kule macho yako ya kiroho inaweza ona,
that is where God is going to take you.
huko ndiko Bwana atakuchukua.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. The Bible says, hallelujah, what a man thinketh,
Haleluya. Biblia inasema haleluya, kile mwanadamu anafikiria ndicho ako.
so he is. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Whatever man thinketh, praise the name of Jesus.
Chochote mwanadamu anafikiria. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Wherever you can see with your spiritual eyes, that is where God is taking you.
Kule unaweza ona kwa macho yako ya kiroho, huko ndiko Bwana anakupeleka.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Some of you, In their eyes, they are seeing themselves managers.
Watafungua macho, wanajiona wao ni manager.
That is where God is taking you.
Huko ndo Bwana anakupeleka.
Hallelujah. For whatever man thinketh, so he is.
Haleluya! Kwa sababu kile mwanadamu anapotaka hicho ndicho.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. If you think lowly, that is how you are going to be.
Haleluya. Ifu kama unafikiria polepole, ndivyo ndo utakavyokuwa, utakuwa chini kwa sababu unafikiria chini.
You're going to be low because you're thinking yourself lowly. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Abraham, he refused to compromise his future, to compromise his favor by whatever surrounded him, by whatever environment that is surrounded him, and an environment without a child.
Abrahamu alikataa kuchanganya imani yake, kwa sababu chochote kilizunguka, kwa kile ambacho kilimzunguka, kile mazingira yaliyomzunguka na mazingira ambayo hakuna mtoto.
Hallelujah.
Haleluya.
Did not speak for Abraham.
Na Bwana anamwambia Abrahamu, Bwana anamwambia destiny yake, Bwana anamwambia gari kuwa na mtoto, hakumwambia Bwana.
Did not dictate the future of Abraham. Did not dictate the future of Abraham. Lack of a child did not speak for Abraham. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Some of you, the poverty that is surrounding you, do not let it define your destiny.
Pengine wenu ni umaskini ambao umekuzunguka, usiwache
In the name of Jesus, in the name of the Lord, the environment that you are in, hallelujah, amen.
ndoto yako katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yale mazingira ambayo uko. Haleluya. Amen.
Some of you, you are looking at your father, you are looking at your mother, hallelujah, you are looking at their lives, hallelujah.
Pengine wenu mnaangalia baba zenu, mnaangalia mama zenu. Haleluya. Mnaangalia maisha yao.
They never went anywhere, they never became anything.
Haleluya.
Praise the name of Jesus, hallelujah.
Hawafanya kitu. Bwana Yesu asifiwe.
You can break that chain.
Haleluya.
You can be the record breaker.
Unaweza vunja hiyo mnyororo. Wewe ndo unaweza unaweza vunja hiyo, wewe unaweza
You can break that chain. You can be the record breaker. You can be the record breaker.
katika kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, you can rewrite the history.
Unaweza andikia historia kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I send you from today. Go and rewrite the history.
Ninakutuma kuanzia leo, nenda ukaandikie historia ya watoto wenu, historia ya baba yako, historia ya mama yako, nenda ukaiandike tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana.
The history of your people. The history of your father. The history of your mother. Go and write it again. In the name of Jesus. In the name of the Lord. It does not matter. They become nothing.
Haijalishi haikuwa kitu, wewe utakuwa kitu kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana utakuwa kwa jina la Yesu.
You shall be somebody. In the name of Jesus. In the name of the Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of the Lord. You are going to be in the name of Jesus. You know why?
Unajua kwa nini?
You are going to believe in God.
Kwa sababu utamwamini Bwana, utaenda kumwamini yeye, utaenda kumwabudu, utakuwa na yeye kwa sababu unamwamini.
You are going to believe in Him. You are going to worship Him. You are going to be with Him. Because you believe in Him. You cannot worship the Lord unless you believe in Him.
Hauwezi mwabudu Bwana labda umwamini, utakuwa kutenda, kuomba, kuomba.
You are going to be praying, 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 praying. Hallelujah. In a unique manner, you are going to be telling the Lord, Lord, I believe in you.
Haleluya! Utaenda kumwambia Bwana, nakuamini wewe, nakuamini wewe, chochote chochote ya kwamba sitakipata, nitaenda kukipata kwa jina la Yesu.
I believe in you, Lord. I believe in you, Lord. Whatever that my father did not achieve, I am going to achieve in the name of Jesus. Where they did not reach, I believe in God.
Kule ambako sijafika, ninaamini kwa Bwana ya kwamba nitafika kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana.
I am going to reach in the name of Jesus. In the name of the Lord. Hallelujah. From today, I believe in God.
Haleluya! Kuanzia leo nitamwamini Bwana, nitamwamini Bwana.
Believe in the Lord. Believe in Jesus.
Mwamini Jehova, mwamini Yesu, mwamini Yesu, amini Bwana, amini Yesu, amini yeye, mwamini yeye, yeye peke yake, mwamini yeye peke yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana.
Believe in Jesus. Believe in Jesus. Believe in the Lord. Believe in Jesus. Believe in Him. Believe in Him. Him only. Believe in Him only. In the name of Jesus. In the name of the Lord. Whatever surrounds you now should never define where you are going.
Chochote kinakuzunguka kisinikielekeshe kule unaenda, kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana, kile uko kisielewe kule unaenda, kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana.
In the name of Jesus. In the name of the Lord. Wherever you are now, should never define where you are going. In the name of Jesus. In the name of the Lord. Hallelujah.
Haleluya!
God is a faithful God.
Bwana ni mwaminifu.
Hallelujah. He will actualize your promises.
Haleluya! Na atafanya ahadi zako.
In the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya!
Even if
Hata kama
it is not going to happen now, even if it will not happen tomorrow, it will happen the day after tomorrow.
itafanyika sasa, hata kama itafanyika kesho, itafanyika
Praise the